Sisi wengine tunaipenda amani, kwenye maisha yetu tunalilia amani, kila kukicha tunaomba kwa Mungu amani, japo angalau tuishi vizuri na majirani. Upendo na amani vimetufanya tudumu duniani, amani siku zote ya kuzingatia jamani, usitamani hata kidogo itoweke nyumbani, itasababisha ukose furaha jamani. Amani ni nzuri kuanzia kwenye jamii, kwa wafanyakazi mbalimbali hadi kwa wasanii. Muda wote tunapenda tupate amani. Amani inapelekea uishi vizuri na hani. Kuna watu pia wapo kuvuruga amani. Watu kama hao uwe nao makini. Hawakufuatilii wema upate maishani. Inabidi uwe mshapu kuwakwepa jamani. Wengine hawapendi ukadumu duniani. Watakufanyia mabaya wakuondoe maishani au wakusababishie presha maishani. Watu kama hao hawapendi amani. Hata uwe maskini utataka amani. Angalau ikikosa hata mtaani. Matajiri nao wanataka amani. Tujitahidi wote kupendana jamani. Tupunguze pia kuleteana tafarani. Na pia tujitahidi kuondoa wivu jamani. Hiyo ndo huleta kukosana jamani. Yaani hata kwa ndugu kuuana jamani. Pesa isiwe chanzo cha kuondoa amani. Migogoro isitufanye kukosana jamani. Tujitahidi siku zote kutunza amani. Tuepuke pia kufanya uhuni. Tujifunze kusameheana jamani. Bila hivyo tunaondoa amani. Wazazi msiwe wakorofi nyumbani. Pia watoto nao watiini wazazi wenu.